Sahi mi najisikia poa kufunga bao juu game sijaanza kucheza machi mbili, so ilikuwa tu must nifunge ndio nisikie poa. Then nafurahia kwa sababu makochi walikuwa wametufanyisha mazoezi mazuri ili tuje tulikuwa tumejitayarisha vizuri sana ndio tucheze na Yanga, so ilikuwa must win ndio point ziongezeke.
Mmecheza mchezo mgumu wa dabi leo hii, lakini tunaofuata dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unatoa nafasi ya nyie kutangaza kuwa mabingwa ligi ya wanawake mapema sana. Pengine mna focus zaidi na mchezo huu au pia maandalizi yatakuwa kama mchezo
Kitu najua maandalizi itakuwa mzuri, then najua ni game ngumu, but vile makocha watatufanyisha mazoezi ndo itategemea game itakuwa vipi, na tutafocus na match itakuwa mzuri na I hope tutashinda.
Mara baada ya kurejea kwenye kikosi cha Simba Queens, umefunga kwenye dabi ya Kariakoo, pengine ulikuwa unatamani,
Nilikuwa natamani nifunge mabao mbili but nimefunga moja, but nashukuru.
Unawazungumziaje wapinzani wenu?
JKT
Young Africans
yeah. Ni wazuri, ni ile tu wali lose focus, tukatumia hiyo opportunity kuwafunga.
Shikangwa, msimu uliopita ulikuwa mfungaji bora, msimu huu tayari una mabao 4. Pengine unazungumziaje vita ya ufungaji bora ligi kuu ya wanawake?
Niko na mabao 5, si 4, ni 5. Najua nishapata watu washafunga, kuna top scorer washa hapo mbele, but kwangu natamani nifunge mabao 15 ama 20 ndio nifurahie.